Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA News ya FGA TV. Karibu sana. Kwanza tuangazie dondoo za habari. Wazazi na walezi wakumbushwa kushirikiana na madereva na walimu. Na katika chambuzi ya kinifu, Fountain Gate yaweka bayana umuhimu wa mtoto kujifunza lugha ya pili. Na katika michezo na burudani, Fountain Gate Academy Tabata watia nguvu mafunzo ya soka ya FIFA. Naam, hujambo mtazamaji wetu wa FGA TV popote pale ulipo. Karibu katika dakika 30 za habari, maelezo na matukio yaliyojiri ndani na nje ya taasisi ya Fountain Gate. Langu jina Hadija Halid, karibu. Shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Morogoro yajiandaa vyema katika mtihani ya majaribio ngazi ya wilaya kwa darasa la saba yenye lengo la kuinua watoto kitaaluma. Angela Zakaria na taarifa zaidi.
Amesema hayo Hamani Colin, mwalimu wa taaluma shuleni hapo, wakati alipofanya mazungumzo na FGA TV, na kuongeza kuwa matarajio yao ni makubwa kutokana na maandalizi ambayo yamefanyika.
Lengo kubwa ni kuwapima wanafunzi wote wa wilaya ya Morogoro mjini kitaaluma. Watoto tumewaandaa vya kutosha, tumefanya revision za kutosha, topical coverage tumeshazifanya zote. Kwa hiyo kilichobakia ni kutuletea tu mtihani, lakini sisi mentally, physically tuko tayari kwa mtihani wowote muda wowote. Kwa hiyo matarajio ni makubwa sana kwamba tutashika nafasi nzuri, lakini pia tutafanya vyema.
Imani Mkuyu, mwalimu wa darasa, amesema uhakika kufaulu kwa wanafunzi hao upo licha ya mabadiliko ya mfumo kutoka baraza la mitihani.
Kwa kawaida hapa huwa tunafanya mitihani ya Ijumaa, ambayo mitihani hiyo inawapima jinsi ambavyo wanaendelea katika masomo yao. Mitihani hii imekuja katika muundo mpya ambao umetolewa na Baraza la Mitihani. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba mitihani ambayo wamekuwa wakifanya itakuwa imepatia mazoezi ya kutosha na imewaandaa vya kutosha kwa ajili ya mitihani hii itakayokuja. Kwa uzoefu tulionao ni kwamba mitihani hii maswali mengi yanajirudia. Kwa wakipata uzoefu wa maswali jinsi yanavyotoka, wanakuwa tayari wamezoea mitihani, kwa hiyo hata hawatakuwa na wasiwasi wa mitihani itakayokuja kwamba inafanana tu na mitihani ambayo tayari wamezoea kuifanya.
Baadhi ya wanafunzi wa darasa la saba shuleni hapo wameeleza namna ambavyo wao wamejiandaa kwa mitihani hiyo.
Kwa majina naitwa Christopher Evan Gadias, nasoma katika shule ya msingi Fountain Gate. Walimu wetu wametuandaa vizuri na tunatarajia kufanya vizuri na kupata daraja A. Tunaomba wazazi wetu mzidi kutuombea na tukapate kufaulu vizuri.
Kwa majina naitwa Naomi David, nasoma darasa la saba. Mimi nipo katika shule ya Fountain Morogoro. Kwa sisi darasa la saba tumejiandaa vizuri, tumesoma vizuri na walimu wetu wametufundisha mambo mengi katika vipindi na pia tunajua kwamba tunaenda kupata daraja la A.
Ni juhudi mbalimbali zinaendelea kufanyika ndani ya shule za Fountain Gate Morogoro na mkoa mzima ili kuhakikisha wanafunzi wa darasa la saba wanaibuka washindi katika mitihani yao ya mwisho 2024. Mimi ni Angela Zakaria, FGA TV.
Wazazi na walezi wenye watoto wanaotumia usafiri katika shule za Fountain Gate Dodoma wanatakiwa kushirikiana na walimu pamoja na madereva ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi wakati wa usafiri. Ana Mrisho ana taarifa zaidi.
Charles Molel, afisa usafirishaji shuleni hapo, amesema katika usafiri kama taasisi, kazi kubwa ni kuhakikisha usalama wa mtoto kuanzia nyumbani wanapomchukua asubuhi akiwa ndani ya gari na muda wa kurudi jioni, kwani ndani ya magari hayo kuna kuwepo na mwalimu wa kuwasaidia wanafunzi.
Tunahakikisha kila gari kuwa na mwalimu, kuwa na dereva mwenye viwango wa kuweza kuendesha na kutii sheria za usalama barabarani. Mwalimu katika school bus ni kuweza kuwapanga watoto waweze kukaa vizuri bila kuumizana. Kingine ni kuangalia jinsi gani ya kuwaenda watoto ili wasiweze kuleta vurugu, kufungua vioo na kusababisha athari zingine barabarani. Majukumu mengine ya mwalimu anapokuwa kwenye school bus ni kufungua mlango na kumchukua mtoto nyumbani, na jioni baada ya vipindi muda wa kurudi nyumbani, basi majukumu ya mwalimu ni kumkabidhi mtoto nyumbani sehemu husika. Napenda kuwashauri wazazi ambao watoto wanatumia huduma za mabasi ya shule ni kutupa ushirikiano. Kama mtoto anatokea na changamoto hatokuja, basi ni vyema kucontact na mwalimu Wa school bus au ofisi ya usafiri ambayo inaunganisha kati ya mtoto, mwalimu na mzazi. Kwa tunaomba wazazi watunge mkono.
Kwa upande wa madereva shuleni hapo, wameomba wazazi au walezi kuandaa watoto mapema ili kuwasaidia wao kuwa rahisi kuwachukua watoto kuliko kufika na kuwasubiria.
Mimi naitwa Saidi Khalid, ni dereva wa Fountain Gate. Unaweza kwenda ukakuta watoto hawajaandaliwa au unaweza ukapiga honi, mtoto hawezi kutoka. Wazazi waandae watoto mapema wanaposikia honi, kwa sababu sisi tunafanya service za door to door, au kuna mfanyakazi ambaye wa ndani ambaye anawaandaa watoto, kama anasikia honi awatoe watoto katika wakati ule unaetakiwa, kwa sababu hatuchukui mtoto mmoja, tunachukua watoto wengi, tunapakia watoto wengi.
Nao wanafunzi shuleni hapo ambao ni watumiaji wa magari hayo wameeleza furaha ambayo wanaipata katika usafiri, kubwa ikiwa ni kuwahi masomo asubuhi.
Kwa majina naitwa Barkat Hamis, nasoma darasa la pili Kob. Napenda kutumia usafiri wa shule kwa sababu unanifanya niwahi vipindi vya darasani na unaniwahisha kurudi nyumbani.
Kwa majina naitwa Faisal Jihadi, mwanafunzi wa darasa la kwanza. Nafurahia usafiri, unafikisha shuleni kwa wakati, kufanya niwahi kipindi cha darasani.
Huduma ya mlango kwa mlango imekuwa kielelezo bora katika shule ya Fountain Gate Dodoma, kwani asilimia kubwa ya wanafunzi wanachukuliwa nyumbani asubuhi na kurudishwa jioni baada ya masomo. Anna Mrisho, FGA TV.
Taarifa ya Anna Mrisho inatupa wasaa kupata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutakuwa na Je Wajua, lakini endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, TikTok, YouTube FGA TV na Instagram FGA_TV.
Uongozi wa Fountain Gate Elite Pre and Primary School unapenda kukuarifu ewe mzazi, mlezi, ya kwamba sasa tumeanza kufanya usaili wa wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule yetu kwa mwaka 2024. Usaili ni kuanzia middle class, pre-unit, grade 1 mpaka grade 6. Usaili utafanyika tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023 kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 9 alasiri hapa hapa shuleni Fountain Gate Elite Pre and Primary School iliyopo Ihumwa, Dodoma. Kwa maulizo zaidi tupigie kwa simu namba 0767 277 691 au 0719 821 562. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Mtazamaji wa FGA TV, asante kwa kuendelea kuwa nasi na sasa ni wasaa wa Je Wajua. Je Wajua ni namna gani wanafunzi katika shule ya Fountain Gate Dodoma wanashiriki katika kujifunza lugha ya Kichina shuleni hapo? Mwalimu wa somo hilo anatujuza zaidi.
Dajia, habari zenu. Kwa majina naitwa Angelina Charles Ngovi, mimi ni mwalimu wa Kichina katika shule ya Fountain Dodoma. Za Fountain Gate Shwesha. Njia ambazo wanatumia kuwafundishia watoto lugha ya Kichina ni pamoja na nadharia na vitendo. Ukizungumzia vitendo, huwa wanaimba nyimbo, wanaangalia katuni za Kichina, pia huwa wanajibizana mdahalo wa wao kwa wao, lakini kwa kutumia lugha ya Kichina. She was mama. She is my mother. Mwitikio wa wanafunzi katika kusoma lugha hii ya Kichina ni mkubwa sana. Wanafurahia na pia wanaenjoy, na katika masomo yao wanafaulu sana. Wanajuhudi na wanabidii katika kujifunza lugha hii ya Kichina. Malengo ya wanafunzi kusoma lugha hii ya Kichina ni pamoja ya kuwasaidia wao kujua lugha mbalimbali, lugha tofauti na lugha ya Kiswahili ikiwamo na Kichina. Na pia mwezi wa 7 wana safari ya kwenda China. Kwa kupitia kusoma somo hili wanajifunza na haitowapa shida wao kuwasiliana na wenzao watakapofika China. Pia ningependa kuwashauri na kuwaomba wazazi wawalete watoto wao katika shule ya Fountain Gate ili waweze kujifunza lugha mbalimbali ikiwemo na Kichina.
Hiyo ilikuwa ni Je Wajua, na sasa ni wasaa wa chambuzi yakinifu. Na katika chambuzi yakinifu unafahamu umuhimu wa kufundisha watoto lugha ya pili.
Fountain Gate ina siri ya umuhimu ya kufundisha watoto lugha ya pili.
Kwa jina naitwa Mekli, ni mwalimu wa pre-unit. Nadili na watoto wa kuanzia miaka 5 mpaka 6, ambapo watoto ni wadogo. Tunapokea watoto ni wadogo, wanatoka majumbani kwao wadogo, wanajua lugha moja ambayo ni Kiswahili. Vile vile wakifika shule wanakutana na lugha nyingine ambayo ni Kiingereza. Wanapata changamoto kwa mwanzo kutumia lugha ya Kiingereza kwa sababu kwa wamezoea sana lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo wanaadapti lugha ya Kiingereza taratibu, japokuwa tunaamini kwamba ubongo wa mtoto anapoanza shule unakuwa bado uko empty. Kwa hiyo anajifunza kuanzia hapa. Hata hivyo, wazazi majumbani, mtoto anasoma shule ya Fountain Gate Academy, jaribu kutumia lugha ya Kiingereza mara moja moja nyumbani kumsaidia kukuza lugha yake. Kama tunavyojua, Fountain Gate Academy siku hizi inatoa fursa mbalimbali za kwenda kusoma nje ya nchi. Kwa hiyo mtoto kama anatumia lugha ya Kiingereza hasa hasa ukishirikiana na mwalimu, itamwezesha yeye kutokuwa mgeni zaidi kwenye hizo lugha ikiwemo Kiingereza na lugha zingine.
Na hiyo ilikuwa ni chambuzi ya kinifu. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaungana na Abdurrahman Kondo kwa habari za michezo na burudani.
Uongozi wa Fountain Gate Schools Tanzania unawatangazia nafasi za masomo kwa shule ya Fountain Gate Academy Morin Memorial School iliyopo Mkundi, Morogoro. Ni shule ya awali inayochukua watoto kuanzia umri wa mwaka 1.5 na kuendelea. Piga simu namba 0745 890 902. Pia shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Morogoro iliyopo Kihonda Airport. Usaili wa kujiunga na shule unaendelea. Piga simu namba 0745 998 877. Bila kusahau shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Elite iliyopo Ihumwa Dodoma. Nafasi za kujiunga na shule zipo. Piga simu namba 0719 821 562. Na kwa wakazi wa Mwanza, Fountain Gate Mwanza Secondary School inawakaribisha wanafunzi wote waliomaliza elimu ya msingi na wale wote wanaotaka kuhamia. Usaili unaendelea. Kwa mawasiliano piga simu namba 0749 210 007. Kumbuka, shule zote hizi za Fountain Gate zina mazingira mazuri na rafiki kwa wanafunzi. Mlete mwanao kwenye shule za Fountain Gate apate elimu bora na kuendelezwa kipaji chake. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Asante sana Hadija Halid kwa kunipa nafasi hii ya kumhabarisha mtazamaji wa FGA TV habari za michezo na burudani. Langu jina ni Abraham Kondo. Karibu. Nafasi ya kuonyesha vipaji kwa wanafunzi wa shule ya Fountain Gate yazidi kupatikana mara baada ya wanafunzi hao kupewa nafasi ya kushiriki mashindano ya UMISETA. Albert Cassian anaundani na taarifa hiyo.
Mwalimu wa michezo Fountain Gate Godfrey Asenga ameeleza juu ya michezo ambayo shule hiyo imeshiriki na kupata matokeo mazuri, lakini pia ameeleza hayo kwa kuongeza kuwa UMISETA ni moja ya kipaumbele cha Fountain Gate kukuza vipaji vya wanafunzi.
Kama shule na kama kanda ya kimichezo tupo kwenye ratiba ya UMISETA, ambapo siku ya Jumatatu tumecheza mchezo wetu wa kwanza wa UMISETA dhidi ya combined ya shule 7 ambazo ziliungana pamoja na kuunda timu na kucheza dhidi yetu Fountain Gate kwa michezo miwili, kwa mpira wa miguu kwa upande wa wanaume, lakini pia kwa netball kwa upande wa wanawake. Matokeo ni kwamba kwa mpira wa miguu tulifanikiwa kushinda kwa goli 3-0 dhidi ya wapinzani wetu ambao ni combined kwa shule 7. Kwa uchache naweza nikazitaja Itega, Mlimwa C, lakini pia pamoja na Lukondo. Lakini pia kwa upande wa netball napo tulifanikiwa kushinda. Wasichana wanafunzi kutoka Fountain Gate Dodoma High School walifanikiwa kushinda mechi dhidi ya shule hizo. Ni hatua ya awali, lakini inatupa changamoto sisi walimu kuona na inatupa chachu ya kuongeza na kuboresha zaidi kile ambacho tumekifanya kwa muda mrefu kuandaa vijana katika mashindano ya UMISETA. Na jana tumepata nafasi kwa mara ya kwanza kuonyesha Au kuwasilisha kile ambacho tumekuwa tukikiandaa. Kama taasisi ya Fountain Gate tunafahamu kipaumbele chetu ni kumkuza mtoto katika nyanja kuu tatu, kwa maana ya vipaji, hekima pamoja na taaluma. Kwa hiyo kwa upande wa vipaji bado tunazidi kuwakuza watoto na tunategemea kupata mechi za michezo ambayo imebakia hivi karibuni ikiwemo basketball, volleyball pamoja na riadha ili kuendelea kuwaweka fiti wale wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kucheza katika michezo iliyofanyika jana. Mwisho kabisa nipende tu kuwapa confidence wazazi walioko majumbani kwamba watoto wao ndani ya Fountain Gate wapo sehemu salama, watakuwa kitaaluma, watakuwa kimichezo, lakini pia watakuwa kielimu, kwa sababu kama taasisi imejihakikishia na imeweka mazingira rafiki kumkuza mtoto katika nyanja hizo tatu. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwakuza especially katika mashindano ya UMISETA, tuzidi kuonyesha ubora wetu sisi kama Fountain Gate Dodoma High School kwenye nyanja nzima ya michezo.
Nao wanafunzi wa shule hiyo ambao ni wachezaji wameeleza matumaini yao kwenye mashindano haya.
Kwa majina naitwa Marius Mao, ni mwanafunzi wa kidato cha tano Fountain Gate Dodoma High School. Katika kipindi hichi tumeweza kuanza michezo ya UMISETA, ambapo siku kadhaa zilizopita tuliweza kuwa na mashindano ya UMISETA, ambapo shule yetu tuliweza kucheza na muunganiko wa shule takriban 7. Tulienda katika kata ya Lukundo ambapo tuliweza kucheza nao mchezo wa mbalimbali ikiwemo mchezo wa mpira wa miguu ambapo tuliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3. Katika mchezo huo tuliweza kujifunza vitu mbalimbali na tuliweza kupata kufundishwa vitu mbalimbali ikiwemo nidhamu katika michezo. Hivyo basi tunashukuru kwa kuwa wameweza kutambua uwepo wa shule yetu ya Fountain Gate Dodoma High School na wameweza kutambua kwamba vipaji vinapatikana katika shule yetu ya Fountain Gate.
Tumeweza kufanikiwa kucheza na shule mbalimbali ambao mojawapo ni shule iliyopo katika kanda ya Lukundo ambayo tuliweza kufanikia kuwafunga magoli 3-0. Ni kulingana na uwezo wa mazoezi ambayo tulifanya. Hatimaye tulifanya tukafika katika hatima yetu na tukaweza kuimarisha bendera ya Fountain Gate Academy.
Matumaini ni makubwa kwa wanafunzi wa Fountain Gate Dodoma kufanya vizuri katika UMISETA. Kutoka hapa Dodoma, mimi ni Albert Cassian wa FGA TV.
Asante sana Albert Cassian kwa taarifa hiyo. Wanafunzi wa shule ya awali na msingi Fountain Gate Tabata wapewa nafasi ya kushiriki mpango wa mafunzo ya soka ya FIFA. Juliana John ana ndani ya taarifa hiyo.
Ni wanafunzi wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Academy iliyopo Tabata jijini Dar es Salaam wamealikwa katika hafla ya uzinduzi wa programu maalumu ya mpira mashuleni inayojulikana kwa jina la FIFA Football for Schools mapema Aprili tarehe 15 ya mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
It's an important day today for Tanzania, I believe, because we are launching a program that is going to impact directly your children, the children of your beautiful country.
Hafla hiyo ililenga kusaidia elimu pamoja na kuongeza kasi ya maendeleo ya michezo mashuleni.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, hii program tunaizindua hapa kwa niaba ya Tanzania nzima. Hii program imeanza kwa vijana chini ya miaka 6 mpaka 14, na wenzetu walivyoangalia kwamba hawa vijana wengi watakuwa kwenye shule za msingi.
Tuna mikoa 12 kwa Tanzania bara na kwa upande wa Tanzania visiwani tumegawa sehemu mbili kwa maana ya Pemba na Unguja. Lakini pia tumekwenda mbali zaidi, kuna ile mikoa ambayo haiko kwenye program pia tumeipatia mipira ili waweze kuwezesha kwenye shule angalau kila mkoa shule 100. Lakini pia ile mikoa itakuwa na shule 25 ambazo zimechaguliwa kwa vigezo, na hii ilifanyika kwa kutumia FIFA, Wizara ya Elimu, Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Michezo. Baada ya kutoka Kigali kwenye semina ile, zikapatikana shule 25 kila mkoa ambazo zitapata mipira 40. Kwa hiyo hii mipira iende ikatumike kwa ajili ya madhumuni hasa ya shule.
Akizungumza na vyombo vya habari, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ndugu Gerson Msigwa amesema kuwa dhamira kuu ya serikali ni kuhakikisha inaimarisha miundombinu bora ya michezo kuanzia shule za msingi.
Nawashukuru kwa programu hii ya mpira shuleni. Nawapongeza sana, ni kitu muhimu sana.
Tunavyo vipaji vingi kwenye shule zetu, vipaji ambavyo haviendelezwi kwa sababu hakuna programu maalum ya kuviendeleza. Matokeo yake vijana wetu wengi wanaoweza kushiriki kwenye michezo, wanaoweza kucheza mpira, hawachezi mpira kwa sababu hawajatambuliwa na hawajaendelezwa.
Nikiripoti kutoka Fountain Gate Academy jijini Dar es Salaam, ni mimi Juliana John Kingu wa FGA TV.
Ndugu mtazamaji wa FGA TV, sasa tumalizie na taarifa kubwa kutoka ligi kuu ya wanawake. Klabu ya Fountain Gate Princess yaanza safari ya ligi kuu ya wanawake Tanzania bara mzunguko wa pili, huku kikosi cha timu hiyo kikionyesha matumaini makubwa. Junior Victor Kizito ana undani wa taarifa hiyo.
Baada ya sare ya 0-0 dhidi ya Amani Queens, mratibu wa Fountain Gate Princess Issa Liponda ameonyesha kufurahishwa na kiwango cha timu hiyo.
Tumeshindwa kupata bao, tumeshindwa kupata alama tatu, wenzetu pia wameshindwa kupata bao, wameshindwa kupata alama tatu. Lakini watu wameona namna ambavyo tumecheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Tulidominate game kwenye kila eneo, kwenye eneo la mbele, eneo la katikati, eneo la nyuma, kwenye kila eneo. Nadhani ni bahati tu ilikosekana kwa upande wetu. Tunarudi nyumbani kujipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata, lakini sisi tumeridhika kwa kile ambacho wachezaji wametuonyesha na kinatupa mwanga kwamba kwenye raundi hii ya pili basi kuna namna tunakwenda kwa hatua ya utofauti, namna na tofauti na vile ambavyo ilikuwa kwenye duru ya kwanza. Sio matokeo mabaya sana, lakini sio matokeo mazuri kwa sababu tulisafiri kutoka Dodoma kuja kusaka alama tatu hapa Lindi.
Mratibu huyo ameweka mipango wazi kuelekea mchezo wa Aprili 19 dhidi ya Ceasiaa Queens utakaopigwa Iringa.
Nilikuwa nikijaribu kupitia matokeo ya wenzetu wengine ambao pia walikuwa wanacheza. Kimsingi duru ya pili imeanza na nguvu sana. Kila timu inaonekana imejipanga. Moja kwa moja tutakwenda Iringa kwa ajili ya mchezo wetu wa tarehe 19 na Ceasiaa Queens ambao pia nao pia wamebadilika sana kama ambavyo Amani Queens wamebadilika, lakini nadhani utakuwa ni mchezo wenye kuleta furaha kwetu sisi kwa sababu tumekosa furaha leo. Pengine Iringa tunakwenda kupata furaha. Pengine nitumie nafasi hii Machela kuzungumza na mashabiki na wadau wa Fountain Gate kwamba kazi imeanza, bado kuna mechi nyingine kama 8 hivi, kwa hiyo furaha ipo. Bado tutaendelea kusaka nyoka mpaka apatikane, na tutaendelea pia kusaka alama tatu kwenye kila mchezo mara baada ya kukosa alama tatu kwenye mchezo wa leo.
Nguvu kubwa imehamia Iringa dhidi ya Ceasiaa Queens. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Junior Victor Kizito wa FGA TV.
Asante sana kwa kuwa nami katika habari za michezo na burudani. Langu jina ni Abrahman Kondo. Sasa nikurudishe kwake hadi ya Halid.
Asante Abdurrahman Kondo kwa habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha, tuangazie tena dondoo za habari. Wazazi na walezi wakumbushwa kushirikiana na madereva na walimu. Na katika chambuzi ya kinifu, Fountain Gate yaweka bayana umuhimu wa mtoto kujifunza lugha ya pili. Na katika michezo na burudani, Fountain Gate Academy Tabata watia nguvu mafunzo ya soka ya FIFA. Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea matangazo haya, langu jina Hadija Halid. Kwa heri.
Je, unatafuta shule bora kwa mtoto wako? Fountain Gate Academy Mauli Memorial School ni chaguo bora kwa mtoto wako. Shule yetu ni ya awali, msingi na kutwa, inayopatikana Mkundi, Morogoro mjini. Tunatoa huduma bora za elimu pamoja na usafiri nyumba kwa nyumba, chakula, michezo na kuibua vipaji. Walimu wetu wenye ujuzi na uzoefu wanatumia mbinu bora za kufundisha ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu wanapata maarifa bora. Tunaamini kwamba michezo ni muhimu kwa maendeleo ya mtoto, hivyo tunatoa fursa nyingi za michezo kwa wanafunzi wetu. Tunasisitiza maendeleo ya kijamii na kihisia kwa wanafunzi wetu. Tunawahimiza kufanya kazi pamoja na kusaidiana. Fountain Gate Academy Mauli Memorial School ni mahali pazuri pa mtoto wako kukua na kustawi. Wasiliana nasi leo kwa simu namba 0745890902. Fountain Gate Academy Mauli Memorial School, elimu bora kwa ajili ya mtoto wako.